Jamani. Jamani, hebu angalieni. Angalieni wenye hiari jamani. Alafu tena mtu anatoka hapa na kumfuata mume wangu. Oh, mama Zimataa mkorofi. Oh, mama Zimataa anapiga. Namna hii mimi nitaweza kumvunja mtu taya. Wewe mtu uchafu namna hii hapo wateja wangu watapita kuchukua vitumbua. Watapita wapi? Hawa ndio wanawake ambao wanatoka kufanya biashara, maeneo ya biashara pachafu na wao wenyewe wananuka kwapa. Utakuatia mafua wateja jamani. Haya, mtu hujaoga, sawa hujaoga. Lakini sasa mtu ndio kisigino cheusi kama paka mgeni. Mimi sitaki maneno. Wewe watu wametembesha. Sehemu yangu namna hii kuifanyia mimi sitaki kabisa. Mtu biashara, mtu kaa ufanye sehemu pakae pasafi. Unaweka sehemu chafu namna hii. Yaani mimi siwezi kuacha kumvunja mtu taya kwa hali hii. Nitamtoa mtu taya nakwambia. Huo sehemu yangu ya biashara hapa, mtu mteja wangu akae anapata shida jamani kweli? Hapana. Yaani mimi siwezi kuacha mkorofi. Mimi napenda vitu vya usafi bwana. Sehemu za biashara ziwe safi. Na hapa mtu kama hawezi kufanya usafi hapa, atakuwa hauzi biashara yake. Atakuwa hauzi mtu biashara hapa. Ehe. Eneo lako la vitumbua hapa ndio mnafanya kuniwekea mataka namna hii.
Hivi wewe mwanangu, kila siku nakufundisha kupika na kuelekeza kupika, lakini uelewi. Kisa gani mimi cha kunipikia miutokorojo ule ubwabwa wa namna ile na miarage? Hivi utajua lini kupika wewe?
Mama jamani, taratibu, nchi yote wanafanya kusikia madua juu kupika. Kwa nini?
Sasa wewe huoni kama hujui kupika kweli eh? Mimi nataka wewe hujui kupika, lakini hujui kupika toka ulivyokuwa kupika hutaki afu hujui, yani sikuelewi kabisa.
Mama, lakini utokolojo hujalala hujashiba.
Nishibe mimi naweza kula uchafu kama ule eh? Yaani siku hivi ina maana kwa mfano katokea mwanamume hapa kaja kaleta barua anataka kukuoa, itakuwaje kwenda kumpikia vitu kama vile?
Mama, aliyekuambia mimi nataka kuolewa ni nani? Sitaki hata kuolewa mimi. Hey, mimi shida ulizopata wewe baba kutoroka. Mimi wewe na kaka yangu. Umesahau eh? Hii mama umesahau eh? Mimi sitaki. Na shida yangu kisela. Tena masuala wanaume sitaki. Bora nikupikie wewe mama yangu. Nifunze kupika, ni ndio management nije kupika nikupikie wewe, sio mtu mwingine.
Yaani makamu hayo kuolewa hutaki. Yaani mama nataka kuolewa, mimi nataka kuolewa. Utakaa hivyo mpaka lini pumbavu wewe?
Mama jamani. Basi aishi mama. Nisamee, leo napika.
Upike nini?
Si chakula.
Huo mchele wangu huo unichagulie. Na moto nikolezee. Niite mwenyewe nije kupika chakula nile. Huo uchafu wako sitaki kula. Fanya hiyo kazi, ukimaliza utaniita.
We mama zima taa. We mama zima taa.
Kadala namalizia nakuja nisubiri.
Jamani fanya haraka, muda unaenda jamani, kujiandaa gani huko?
Namalizia kuja. Jamani Kadala nilikuwa namalizia bibi wewe. Kadala mbona una haraka? Twende.
Kwa hiyo hivi ndio umeshamaliza kuvaa hapo? Yaani dadangu, hata anayetoa huo mkopo hatutopewa kwa staili. Yaani baadaye uvae nguo kinizamu ukamwona mimi hivi, utapewa mkopo. Sasa hivi unaendaje?
Kadala sasa naona umenichoka. Kuna kila dalili za wewe umenichoka. Kadala, wewe umesikia wapi? Umeona wapi watu hawatoi mikopo kwa ajili ya mavazi? Wapi?
Yaani dadangu mimi ninachoona, mimi nitangulie zangu, utakuja zako mwenyewe na mkopo sidhani kama utapewa. Maana tukienda hivi utaonekana kabisa huyu mvuta bangi.
Kadala sasa unanitusi. Kadala sasa una kila dalili za kunitusi. Lakini Kadala, sheria na utaratibu wa mikopo ni kuchukua na kurudisha, na sio mavazi. Sio mavazi kabisa. Haya yametokea wapi tena ya mavazi ndugu yangu? Unanikosea adabu Kadala. Sitegemei kukupa maneno yangu makali. Mimi sitegemei. Kwa hiyo wewe ili dia lako ulilovaa kama unaingia msibani ndio anaweza kukupa wewe mkopo. Ah, nenda. Nenda. Sina haja tena.
Ndio, hawezi kwenda hivyo, kwani uongo?
Kadala usiongee nakwambia.
Mambo nzuri bwana wewe kama wanawake.
Wewe Kadala, Kadala unanitafuta. Angalie vipi.
Kama wanatoa mikopo kwa ajili ya mavazi kakopeni huko. Mimi sina haja ya kukopa wala.
Kipindi hichi hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi nikifanya kazi nikitoka huko nikipata hela, natakiwa ile hela niweke. Kuna siku napata hela, kuna siku mimi sipati hela.
Kwa hiyo umekaa kabisa unanielezea mimi
Sasa ndio mke wangu nimlete nani mtu mwingine.
kwamba hali imekuwa ngumu. Wewe ukikicha asubuhi ushatoka umekwenda kwenye bao. Sasa huko kwenye bao ndo maisha yatakuwa mepesi.
Sasa hiyo ndio station yangu kukaa pale, ndio pale napata riski pale. Madalali wanakuja pale kuniulizia kuhusu nyumba, kuuza nyumba pale, kila kitu napatia pale.
Sasa lazima jamani, baba Zimataa kila siku ukacheze bao kule. Kwani hapa bao linashindwa kuchezeka? Linashindwa kuchezeka hapa
Sasa nikicheza hapa nitapata riski mimi hapa. Lakini kule nitapata riski. Na hapa mambo ya mke na mume nyumbani, halihusu hapa. Hapa tunakaa mimi na wewe tu. Tutajadili mambo yetu na maisha yetu. Huwezi kuwaleta hapa kacheza bao nyumbani kwangu hapa. Kuna sehemu maalum ya kucheza bao mke wangu. Hebu nisikilize.
sio muda wote wewe unaopoteza mume wangu, muda wote uko kwenye bao. Baba Zimataa, punguza kidogo, punguza.
Ah, nimesikia mke wangu. Acha basi mimi nikwambie. Nikakaa hivi. Sawa.
Nimekuelewa. Nakwambia leo uwahi kurudi.
Sawa, nimesikia mke wangu.
Sasa wewe nenda tu, chelewa kurudi huko. Nakwambia unanijua lakini unanielewa. Eh. Kama unanihubiria tu mimi mambo hali ngumu. Wewe kutwa kuna kukaa kwenye bao, hali itakuwa nyepesi. Ah. Unacheka nini? Nakuuliza unacheka wewe. Unacheka kitu gani nakuuliza? Kwani na kunivunja kiuno hapa eh?
Masa mimi ningejuaje?
Ungejuaje? Aliyokuambia ukitoe kitu kibao hapa nani? Alikwambia nani utoe hicho kiti hapa? Zimataa, naomba ushike adabu yako. Zimataa mwanangu, nimeshakwambia ukiwa hapa nyumbani uwe na adabu. Wazimu wako huko huko kwa ndazimu wenzio. Hapa nataka uwe na adabu.
Hichi hapa
Jamani, zaeni. Zaeni mimi kuzaa basi mtoto huyu mmoja kama na watoto 100.